Ya, asante. Mimi naitwa Joseph Nzunda, ni mratibu wa programu ya utafiti wa ufuta kitaifa. Leo tumefanya mafunzo ya kilimo cha ufuta kwa wataalamu wa kilimo walioko katika wilaya ya Mtwara, Mtwara DC. Na mafunzo yetu yalikita zaidi katika agronomia, yani kwenye management ya zao la ufuta. Lakini tumesisitiza sana juu ya utunzaji wa zao kwa kuhakikisha wanadhibiti wadudu, wanadhibiti magonjwa, wanadhibiti uharibifu wote ambao unaweza kutokana na magugu, na kuangalia hali ya udongo kama inahitaji kurutubisha. Kwa hiyo tumefanya mafunzo ambayo yatawawezesha waweze kuongeza tija zaidi, pamoja na kwamba tunasema Tanzania uzalishaji unaongezeka kutokana na kuongezeka kwa eneo, lakini sisi tunataka wakaongeze uzalishaji kwa kuongeza tija. Lakini pamoja na hayo pia tumesisitiza juu ya usalama wa chakula, na hili si kwao tu, tumesema ujumbe huu wawafikie wananchi, wafikie wakulima na Watanzania wote. Tunataka wajue sasa kwamba chakula ni kinatakiwa kiwe katika hali ya usalama, hakitakiwi kiwe na mchanganyiko wa kemikali zozote. Na kwa hivyo wazalishaji wa ufuta lazima wahakikishe baada ya kuvuna wanatunza katika vyombo ambavyo havina uchafu wowote ule. Mara nyingine wateja wamekuwa wakilalamika kuwepo kwa kemikali au kuwepo kwa uchafu, kitu ambacho inawezekana kinatokea kwa kutokujua, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya kwa makusudi. Lakini kwa kutokujua mtu anaweza kadhani kwamba labda nikitumia mfuko ambao ulitumika kwa kazi nyingine nikutunzia ufuta ni jambo sahihi. Kumbe ufuta unatumika kama chakula, na kwa hivyo kama ufuta ni chakula ni lazima utunzwe, usafishwe na uhakikishe unauzwa. Pamoja na hayo, ili tuendelee kuliteka soko ambalo lipo la ufuta na kulifanya zuri, ni lazima tuhakikishe tunaboresha na tunatunza kwa ubora wa ufuta wetu, kwa maana ya kwamba uwe ni mzuri kwa rangi, lakini uwe umezalishwa katika hali ambao una uzito wake ambao unazidi kutunza virutubisho vyake, kama ni mafuta yanakuwepo ya kutosheleza. Kwa hiyo hilo tumelisisitiza na tunaomba Watanzania wote wajue na waweze kufuatilia na kuweza kuwasiliana na wataalamu hawa waone namna gani tunatunza na tunazalisha hapa nchini.
Tuondoka nacho hapa kwenye zao la ufuta. Kwanza naweza kuambia kuwaelekeza wakulima tukubaliane na tabia ya nchi, pia wasijifanye wao wakulima ni watafiti. Hapana, kuna kituo cha utafiti TARI Naliendele. Kwa hiyo basi waweze kututumia sisi maafisa kilimo ili wapate kunufaika na utafiti huo. Wasijifanye wao ndio wanajua kila kitu, maana wanaweza kuchukua madawa wakachanganya au viuatilifu wakavichanganya vikaja kuwaletea madhara kwenye mimea yao. Na kingine, katika upandaji wa ufuta tumeambiwa kuna broadcast, kuna drilling. Pia waweze kusoma kupitia mimi afisa kilimo wao, waweze kunitumia ipasavyo na sio kulalamika kwamba maafisa kilimo hawafanyi kazi. La hasha, tuna uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo wao tukishirikiana na sisi na wao, mambo yatakuwa mazuri mashambani. Pia wanapotaka kupanda ufuta kama tulivyoona wakati tunafanya thinning, wasione hasara katika kung'olea ule ufuta wao. Kuwe na spacing ya sentimita 10 kutoka mmea hadi mmea, na mstari mpaka mstari ni sentimita 50.
Leo hii tupo katika taasisi ya utafiti Mtwara Naliendele. Tumekuja kupata mafunzo ya kilimo bora cha zao la ufuta. Hii ni kwa ajili ya kuongeza uelewa katika teknolojia ya kilimo ili kuweza kuwasaidia wakulima wetu tunapokwenda katika eneo la field. Kwa hiyo leo tumejifunza mambo mengi na pia tumeongeza uelewa katika swala hili la kilimo cha ufuta. Moja kwa moja tunaenda kuwafikishia wakulima teknolojia hii mpya, maana kilimo sasa hivi kina mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo mabadiliko ya wadudu na mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea kuweza kupewa mafunzo haya ili kuweza kuwafikishia wakulima wetu.